Bwana asifiwe.
Amen.
Tawasihi tukae chini. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii ni saa 7:30, tuweze kuangalia saa, tutamtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwema wapendwa, na Mungu ni mwaminifu, ametulinda, ametutunza. Asante kwa wote ambao wameingia kwa ibada ya siku ya leo, wageni wetu. Karibuni sana, mjisikie nyumbani mwa Bwana. Hata washirika wetu, karibuni sana, mjisikie nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe wangu utakuwa ufupi mchana huu kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Tumefundishwa wapendwa, tumekumbushwa kumaanisha Mungu ametupenda, kumaanisha Mungu ametujali, amenena nasi kila wakati, amenena nasi kila masaa. Akajua kwamba wanadamu ni watu wa kusahau, wanadamu ni watu wa kufifia. Ndiposa kila wakati anatuma watumishi wake, wanaposimama wanatukumbusha, wanaposimama wanatutia moyo. Pengine ninaenda kwa safari, ninaona ninachoka. Pengine unaenda kwa safari, unaona unataka kurudi nyuma, lakini Mungu naye ni mwema na ni mwaminifu. Anaposimama na mtumishi wake anakutia moyo, unaona unaendelea, anakutia moyo, unaona unasimama. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu, mafundisho ya asubuhi hata nami imeniinua, mafundisho ya jana hata mimi imeniinua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupenda, ndiposa kila wakati anatumia watumishi wake kuwapatia neno la kukutia moyo, kuwapatia neno la kukuhimiza, hasa wapendwa, kwa safari ya wokovu. Ninajua kwamba wewe ambao umeokoka, mahali ambao uko ni safari, tulianza safari, umeanza safari. Ni vyema ujue kwamba safari ambayo nimeanza ni safari imejaa milima, ni safari imejaa mabonde, ni safari imejaa dhiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, nashukuru Mwenyezi Mungu, mtumishi wa Mungu alisema watu wenye wameelimika kabisa, unapowaambia jinsi kijana wangu mtumishi wa Mungu amempatia ombi la topa, watu wenye wameelimika wanaona ni mchezo, lakini wacha niwaambie kanisa, ulimwengu wa kiroho sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe.
Eh. Amen.
Ila tumeokoka, umeokoka wapendwa, tumeanza safari, na hiyo safari sio safari rahisi jinsi unaona, jinsi unafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na wakati utakuwa mgonjwa, tuko na wakati utalala njaa, tuko na wakati utakufungia nyumba, lakini usirudi nyuma, usivunjike moyo.
Amen.
Hiyo ni safari.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ujumbe wangu mchana wa leo ni kuhusu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Dagoretti, ni vyema tukumbuke mahali Mungu amekutoa na mahali Mungu amekufikisha saa hii.
Amen.
Hii ni mwezi wa mwisho kwa mwaka huu, nikijua kwamba mwaka huu wakati ulianza.
Amen. Yes. Yes.
Tuko na wengi wapendwa wazuri wa mama wasichana walikuwa wanatamani kufika mwezi wa 12 lakini wakuwezeshwa, lakini wewe Mungu amekuneemesha. Mama wangu ulio mahali hapa, mzee ulio mahali hapa, kijana ulio mahali hapa, umefika mwezi wa 12. Kwa hivyo tuko na sababu kanisa kumwambia Mungu asante.
Hey.
Mungu haoni yote ambayo unapitia, kila ambaye anataka kuona mchana wa leo, nikimwambia asante, amekupatia uzima, amekupatia amani.
Amen.
Ninajua kwamba hali zote ambayo umepitia, hali zote ambayo ulifika mahali ukakosa amani, hali yote ulifika mahali ukavunjika moyo, ukakosa kazi, ukagonjeka, watu wako wakagonjeka, mume wako, mama yako akagonjeka, ukapoteza watu wako. Mungu aoni, anataka kuona, utamwambia si leo si kitu gani. Na maombi yetu ya mchana wa leo ni kumwambia Mungu asante, umbali ametutoa.
Yes.
Haijalishi ulikuwa na mipango gani kwa hii mwaka ambao ulikuwa umepanga utafaulu, lakini yote haijalishi Mungu, kila ambacho kinajalisha Mungu anataka wewe kumwambia asante.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anataka tumwambie asante kanisa.
Hallelujah.
Kufika kwako mwezi wa 12 sio rahisi. Imemkarimu Mungu. Tuko na watu wamegonjeka, wamelazwa hospitalini, angalia tu. Na wakati wamelazwa hospitalini, huko hospitali tuko na bili iko juu, anataka pesa.
Yes.
Tuko na watu walilazwa hospitalini waligonjeka na watu wakakufa, lakini kukufa tena, angalia wakalipa bili kwa mtu mwenye amekufa. Lakini wewe angalia, ninashukuru Mwenyezi Mungu, wapendwa wameshuhudia mahali hapa ya kwamba wachawahi kugonjeka.
Mfalme.
Wapendwa, tuko na sababu mchana wa leo ya kumwambia Mungu asante.
Mungu wa majeshi. Oh, Yehova God.
Najua uligonjeka, Mungu akakuinua. Najua ukugonjeka, si ati ya kwamba wewe umekuwa special kabisa kuliko wale ambao wamegonjeka. Hapana, uko na sababu kubwa mchana wa leo kumwambia Mungu asante, umbali umenitoa.
Neema, neema ya Mungu
Najua kwamba safari yangu imekuwa ngumu mwaka huu, nilikuwa nimetarajia 1 2 3, nilikuwa nimepanga hiki na hiki, sijafaulu, lakini kila mahali naona ni mzuri ndani ya maisha yangu.
inatosha.
Baba umenipa uzima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua wapendwa, kitu ambacho kinaitwa tu uzima, kitu ambacho kinaitwa uzima ni kitu ya maana kabisa.
Yes.
Usifike mahali ugonjeke ndio ujue kwamba uzima ni kitu ya maana. Hali ambayo uko tu nayo hiyo, umeamka kwako, unatembea, unaangalia njia, unajua mahali unaenda, mahali pale unaenda, unarudi mwenyewe, utashikwa mkono, unafika mahali unafanya 1 2 3 mwenyewe unafanya.
Yes. Ni ushuhuda tosha. Mfalme wa amani.
Oh, watu wa Mungu, tuko na sababu kubwa ya kumwambia Mungu asante.
Ni ushuhuda. Mungu wa majeshi.
Kumbuka tu wakati ambao umegonjeka, kumbuka tu wakati ambao unalala chini, hata unapoona vitu zako haziendi jinsi unataka, unaambia Mungu, unaponiponya uniamshe mahali hapa, Baba nitakufanyia 1 2 3. Usifike mahali pale. Wakati wa kumfanyia Mungu 1 2 3 ni sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati wa kumfanyia Mungu 1 2 3 ni sasa. Mimi tuko na wakati niligonjeka, nikaambia Mungu, unaponiamsha hapa Baba uliye juu mbinguni, nitakufanyia 1 2 3, lakini sio vizuri. Wakati wa kumfanyia Mungu kitu ni sasa. Uzima ambao uko nao ni jambo la maana. Wanasema uzima ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile tumeongeza, tuko na watu wamelazwa, ni vile wamelazwa, wako na mapesa zimejaa kwa account, lakini hawana uzima, walali usiku na mchana, mwili yao inauma, wanakosa amani. Lakini wewe angalia, una chochote, lakini Mungu amekupatia uzima. Mungu amelinda familia yako, Mungu amelinda jamii yako. Kwa hivyo mchana wa leo, kanisa la Dagoretti, tuko na sababu kubwa kabisa.
Amen.
Umbali Mungu ametutembeza, mbali Mungu ametutoa.
Amen. Amen.
Tumefika mwezi wa 12, ni mwezi wa mwisho kwa mwaka. Mungu amenilinda, Mungu amekulinda. Ninajua kwamba nilikuwa na changamoto, ninajua kwamba ulifika wakati ukavunjika moyo, ninajua kwamba ulifika wakati ukakosa usingizi, nilijua kwamba ulifika wakati ukakata tamaa, ulifika wakati ukaanza kusema kwani ni mimi, mimi ni nani, mimi kila wakati ni mimi, ni mimi.
Hey.
Lakini hayo yote sahau, taka tumwambie Mungu asante.
Amen. Amen.
Jambo la maana ni kumshukuru Mungu amekupa uzima.
Hallelujah.
Jambo la maana Mungu amelinda jamii yako.
Yes.
Hali zote ambayo umepitia, Mungu amekusaidia, alikukuza tena. Mungu alikusaidia akakuinua tena. Siku ya leo Mungu anatukumbusha watu wetu wa Dagoretti. Tumshukuru Mungu.
Amen.
Leo tumwambie Mungu asante. Kumwambia Mungu asante ni jambo la maana. Si hata kwamba Mungu, nimeamka nyumbani mwangu nimepata ameweka manoti hapa ndio nione manoti nimwambie Mungu asante. Hapana. Unapoamka nyumbani mwako, ona umeamka uko salama, ona umeamka unatembea, ona umeamka unaangalia uko na macho yako inaona. Tuko na sababu kabisa ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa muda tu kidogo mlisikia askofu wetu alikuwa mgonjwa, na hiyo ugonjwa macho ilikuwa inaenda. Hata mimi nikaanza kuambia Mungu, sasa hii ni nini? Macho inaenda na mtu bado anatembea. Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Ni binadamu, aliangalia kama binadamu, aliwaza kama binadamu. Kwa hivyo watu wa Mungu, mchana wa leo Roho wa Mungu anatukumbusha kikubwa tu tumshukuru Mungu. Ametulinda, ametembea pamoja nasi. Unapoangalia tangu uzaliwe, wengi mlizaliwa na wengine wayuko, wengine waligonjeka wakakufa, wengine walipata maajali, wengine pengine ni viwete, lakini angalia wewe bado unatembea, uko na macho yako mawili, uko na miguu yako mbili, unanusa, unaangalia. Ambia Mungu mchana wa leo, asante kwa umbali wote ambao umetembea pamoja nasi.
Oh, Jehovah God.
Kitu ambacho kinaitwa shukrani, kitu ambacho kinaitwa asante ni jambo la maana.
Yes.
Hata mtu anapokupatia kitu mwambie asante. Mtu anaponyosha mkono wake anakupatia kitu mwambie asante.
Yes.
Sijalishi ni kikubwa ama ni kidogo, hapa mwambie asante, ni kwa sababu ameona akupatie.
Amen.
Asubuhi ya leo mafundisho ya Mama Edith imenigusa. Yeye ametuambia kwamba ni vyema tukuwe rafiki wa Yesu. Unapokuwa rafiki wa Yesu, wewe uko na bahati. Unapokuwa rafiki wa Kristo, wewe uko na heri.
Yes.
Unajua tuko na mtu wangu na tuko na rafiki. Kila mara ninasema hata kama ni mume wako acha kuwa rafiki, hata kama ni mke wako.
Nimeona tu nikwambie kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Unajitoa kila ambacho kiko ndani ya roho yako. Kwa hivyo watu wa Mungu, wacha Yesu mwana wa Mungu akuwe rafiki wetu wa karibu. Anapokuwa rafiki wetu wa karibu, tutatembea tukijua kwamba niko na rafiki wangu ambao usiku na mchana aniwachi. Ananishika mkono wangu na mkono wake wa kuume ambao umejaa nguvu, ambao umejaa ujasiri. Hata kitu gani kinapofanyika, niko na rafiki mwema, hata wachilie mkono nianguke. Bwana asifiwe. Imani yako nitakupatia urafiki na Yesu. Kumbuka ya kwamba Yesu mwana wa Mungu neno lake linasema ya kwamba afuniki macho kwa sababu yako. Tuko na wakati usiku kila moja tunalala. Wakati wa kulala lazima tunaomba. Na neno lake linasema ya kwamba sisi tunalala na tuko tumelala kwa sababu yetu. Huyo si rafiki mwema? Anataka kukutunza usiku. Anataka kukuangalia usiku. Mambo mabaya inapofanyika, yeye ako na malaika zake wanasema hapana, huyu ni mtoto wangu, msimfikie. Kwa hivyo anakumaanisha yeye ni rafiki mwema. Bwana asifiwe. Wacha Yesu mwana wa Mungu kanisa akuwe rafiki mwema. Na tumshukuru kwa umbali ametutoa. Tangu uzaliwe nimekuambia, angalia, tuko na watu mlizaliwa nao, hata tuko na ndugu zako mlizaliwa nao, tuko na tata zako mlizaliwa nao, kwa familia tuko na watu. Mwaka huu wameenda, lakini changalie wewe umempatia nini Mungu? Sasa nikumwambia Mungu asante. Nimesema mahubiri yangu itakuwa kwa ufupi, alafu tutaomba. Nataka msomaji usome kitabu cha Luka 17 mstari mtoko wa 15. Luka 17 mstari mdogo 11, samahani, 17 mstari mmoja 11 mpaka mstari 17 11 mpaka mstari wa 18. Karibu mnapata kusoma. Nataka tusome alafu tuambie Mungu asante kwa sababu yao ni wapendwa, hao ni wana ukoma, hao walikuwa karibu sana mama.
Inasema hivi: ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika.
Oh yes.
Na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
Yes.
Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Niendelee.
Endelea 18.
Yesu akajibu akanena, akarudia mstari wa 17. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu?
Hallelujah.
Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.
Amen. Amen. Asante. Mungu abariki maandiko ya mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na mambo mengi Mungu amefanya maishani mwako. Mpendwa, unataka Mungu akufanyie nini? Najua unataka kazi, utapata kazi. Najua tuko na mambo imekuwa ngumu maishani mwako, lakini nataka kukuuliza mchana wa leo, unataka Mungu akufanyie nini? Kitu ya kwanza, wewe ni mzima mzima. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna magonjwa yanakufinya, kitu ya kwanza bado unatembea. Kitu ya kwanza bado unaangalia. Uko na sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema mstari wa 13 inasema hivi. Mstari wa 13 hapo tena inasema wakapaza sauti wakisema, Yesu Bwana mkubwa uturehemu. Bwana asifiwe. Wapendwa, Mungu ni mwaminifu, ametutengea masiku ya kuomba, ametutengea masiku ya kukuja kanisa. Umekuja kanisa, mtu wa Mungu, kuna mambo tu iko ndani ya moyo wako, umebeba tu kifua. Wewe, yaani niseme Wanango kushenya sana konochenya. Anu mwanga tu inakufinya tu. Umekuja kanisani unapumua tu inakufinya tu. Unataka namna gani? Yesu mwana wa Mungu anasema kwamba hawa wanafunzi walipaza sauti.
Amen.
Najua Mama Rose, unapoita mtoto wako Lamek, Lamek, atasikia kweli? Sema Lamek, atasema mama amefanya nini?
Amen.
Ni vyema kupaza sauti. Wamama mlio mahali hapa, vijana mlio mahali hapa, tunapoenda mbele za Bwana, unapomuomba Bwana, paza sauti.
Paza kwa jina la Yesu.
Neno likasema kwamba Bartimayo kipofu. Neno lilisema ya kwamba Yesu alipita mahali naye alikuwa kipofu, hakuwa anaona, akasikia kelele akasema ni nini hiyo? Akahangaika jamani haoni, lakini kile kilimwokoa ni nini? Kanisa ni sauti.
Yes.
Alipaza sauti akasema, Yesu Mnazareti usinipite.
Amen. Yes.
Yesu akasema nimesikia sauti ya mtu mahali hapa, ako wapi? Nataka kumuona.
Yes.
Kanisa, unakuja kanisani, twende mbele za Bwana, huko tuna mambo oshenyeraza mukali na hawapendwa.
Yes.
Neno la Mungu linasema kwamba Yesu alikuwa anapita. Wakati Yesu alikuwa anapita, wakasema wewe ni Yesu, wacha nipase sauti. Wakapasa sauti, na wakati walipasa sauti, Yesu Mnazareti akasikia sauti zao, akawatakasa. Walikuwa wanawakoma, wakapona. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama wangenyamaza, Yesu angesikia kweli?
Hapana.
Unajua Mungu anatuambia kwamba anajua acha anatamaniwa na mioyo yetu, lakini anataka upase sauti. Anataka mwenyewe uongee na mdomo wako. Na unapoongea na mdomo wako, maanisha jinsi mtumishi wa Mungu asubuhi ya leo ametufundisha kuanzia jana, ametuhimiza kuanzia jana. Mungu anaangalia ndani ya roho yako, uko namna gani, uko na urafiki gani na yeye, uko na upatanisho gani na yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Usiende tu kanisa, wacha tu niende, najua tu na mchungaji ataniuliza mambo, najua tu msemo. Wamesema jana mlikuwa mnaongea kwangu. Lakini nawapenda wazee wangu, mmekuwa wazee wazuri. Siwezi kuwaita tu John, siwezi kuwaita tu, nasema mzee John, mzee Wycliffe. Hata tafika mahali tena. Kijana wangu Simon ataniita mzee Simon. Sitakuwa smart.
Amen.
Na mwingine hivyo, sina heshima.
Amen.
Naweza kusema tu hadi naitanga mzee Msumba, mzee sina kuitanga hivyo baba. Nasemanga mzee Msumba. Siwezi kusema tu Msumba, tabia mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri watu wa Mungu kuongea na kupasa
Sauti.
Tuko na mambo inatufinya oshenyatana Mama Rose, okashanyata mama, Mungu wako anatuambia kwamba mzigo ambao hatuwezi, ako tayari kutubebea.
Amen.
Naye atatupatia wepesi.
Oh.
Na Mungu sio mwanadamu kama mimi muongo, nitasema nitakusaidia, ifike mahali nisema naonanga tu kijana kila wakati ananisumbuanga huyu mzee. Mungu ni Mungu. Na wanasema upendo wako upatiliki.
Kama.
Wanasema ni leo, kesho na milele.
Amen.
Habadiliki jinsi wewe unabadilika, habadiliki jinsi mimi nabadilika.
Yes. Amen.
Kikubwa tu muamini. Anasema atatubebea mzigo. Wapendwa, tuko na mizigo tunakuta nazo kanisani, unakaa tu unasema huyu afanya haraka, nataka kuondoka, sijui nini na nini. Umekataa kuachilia Yesu mwana wa Mungu hayo yote akupepee, umekataa kuachilia Yesu mwana wa Mungu hayo yote akufanyie, mwenyewe unataka kujifanyia. Acha nikwambie, uwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwezi. Chukua Yesu mwana wa Mungu, mwambie Baba, siwezi. Si uliniambia, ulisema wewe na mzigo mzito, uko tayari kubeba. Na mimi naona hii siwezi. Naona hii ndoa yangu imekuwa mzigo. Naona hii familia yangu imekuwa mzigo. Naona mambo ya kazi kila wakati imekuwa mzigo. Baba, ninakuletea unipepee.
Amen.
Na umwachie mwenyewe. Akasema mzigo wake ni mwepesi. Mpatie wako mzito na yeye akupatie mwepesi.
Akupatie Mungu.
Surely tunasikianga vizuri kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Naonanga tuelewe ama ni namna gani? Uko na mzigo. Mzigo hivi imekushinda baba. Mama imekushinda, msichana wangu, kijana imekushinda. Unang'ang'ana tu unakosa amani. Unakula, unatembea, mtu anapokuja anasema wewe ni mgonjwa. Kwa sababu umebeba mzigo inakufinya tu. Unajua unapokuwa na mzigo inakufinya, wacha nikwambie, unakosa amani. Hata kama unajikaza, mtu wa Mungu, hakuna. Hata kama unacheka na watu na wenzako, hata kama unatembea na wenzako, hakika hakuna. Uko na mzigo imekulalia. Lakini Yesu mwana Mungu akasema tumpatie.
Njooni kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tumpatie. Ako Tayari kukupepea. Na neno likasema ya kwamba Bartimayo alipaza sauti, ndiposa wana ukoma pia nao wakapaza sauti. Na wakati walipaza sauti, Yesu akasema, nasikia sauti, mko wapi? Kujeni ni wa rehemu, mtakasike. Jambo la ajabu, walikuwa watu 12, mmoja alirudi kumrudishia Mungu shukurani. Yesu mwenyewe wa Mungu akasema, Mungu wa hivi, wengine wako wapi? Watu wa Mungu, ni vyema kujifunza kumshukuru Mungu. Hata kama unataka kitu utapata kitu ya maana, uko mzima, uko salama, mwambie Mungu asante. Wapendwa, unapotembea huku nje hospitali, unapotembea huko nje hospitali, wapendwa, watu hawalali, watu wanapiga nduru usiku na mchana, watu wamewekewa mipira, sijui imepita wapi, sijui imeenda wapi, mtu amelala kwa kitanda 24/7. Amuke. Kwa hivyo kanisa, mchana wa leo nataka tumwambie Mungu asante. Ambia tu Mungu asante. Mwaka huu Mungu ametembea pamoja na wewe. Ingawa umepita milima na mabonde, ingawa ulifika mahali ukavunjika moyo, ingawa ulifika mahali ukakata tamaa, ingawa ulifika mahali ukaona maisha yako isongi, lakini mpendwa, inasonga kwa sababu umefika tarehe ya leo, umefika Jumapili ya pili kwa mwezi wa 12. Kanisa, tuko na sababu ya kumwambia Mungu asante. Kwa hivyo nataka tusimame, waimbaji mkuje mbele, kila mmoja usimame na miguu yako. Kumbuka mahali Mungu amekutoa, kumbuka tu safari ambayo Mungu ametembea pamoja nao. Mungu amekushika mkono kufika kwako mahali hapa. Kanisa sio rahisi, vijana sio rahisi, wamama sio rahisi, wazee sio rahisi. Nataka tumwambie tu Mungu asante, umbali umenitoa, umetembea nasi. Nilikuwa mgonjwa ukaniinua, nilikuwa nimekosa amani ukanipa amani. Mchana wa leo kanisa, nataka kila mmoja kama pata wimbo, twende mbele za Bwana, tuambie Mungu asante. Nimefika mwezi wa 12, umetembea pamoja nami, hata ingawa nilikuwa nimepanga kufanya 1 2 3, lakini sijafanikiwa. Lakini jambo la maana ni kumwambia Mungu asante. Kanisa, kumbuka mahali Mungu amekutoa. Mama, kumbuka mahali Mungu amekutoa. Vijana, kumbuka mahali Mungu amekutoa. Kumbuka wale ambao mlitembea Asante. Sio kulazimishwa. Kumbuka tu Mungu amekulinda. Kumbuka tu Mungu amekusaidia, amekupa uzima. Ulikuwa mgonjwa amekuponya, ulikuwa chini akikuinua. Ambia Mungu asante mchana wa leo. Ni vyema wapendwa kukumbuka umbali Mungu ametutoa. Asante. Kwa hivyo nataka niombe mchana wa leo. Najua mahali hapo kuna jambo ndani ya moyo wako linakufinya, lakini nimekwambia leo, wacha na hilo jambo ambalo linakufinya leo tu, sahau, ambie Mungu asante. Hata kama uko na magonjwa imekulemea, sahau na hiyo magonjwa. Jinsi mama alisema mahali hapa, aliambia Mungu ya kwamba mimi ni wako, niko na magonjwa, na Mungu akamponya. Najua uko na hali ngumu maishani mwako, lakini mchana wa leo nataka uambie Mungu, hiyo yote nimewachana nayo. Mimi nimekwambia tu asante kwa sababu nimefika wakati huu, niko mzima, niko na amani. Nataka ubebe mkono wako juu mchana wa leo. Pengine ulikuwa unaona maisha ambayo ulikuwa na shida, unaona tu ni kawaida. Mtu wa Mungu sio kawaida, ni mkarimu Bwana. Nimemkarimu Bwana. Mungu amekutunza, Mungu amekulinda. Pengine ungekufa mwaka huu, pengine ungepata ajali mwaka huu, lakini Mungu amekutunza. Ulikuwa mgonjwa ungekufa, lakini Mungu alikutunza. Ubeba mkono wako juu ninapomwita Mungu mchana wa leo kwa ajili yako, lakini kumbuka kumwambia Mungu asante. Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu, angalia hawa ni watoto wako Bwana, wamebeba mikono yao juu Baba. Baba, wanaona maisha ni kawaida, lakini walikuwa wamesahau ya kwamba sio kawaida. Baba, ili kali mkono wao Baba, wamebeba mkono wao Baba, nami ninawaombea Baba, nimewakumbusha jinsi neno lako linasema kila wakati tunapofika hekaluni mwako Baba, umetupa sauti, tupate sauti mbele zako. Tunapopaza sauti mwenyewe unajua, unasikia sauti ya watoto wako, unasikia sauti ya mwana wako, hakika unageuka unamwangalia. Ni Baba, unachukua jukumu kwake, unachukua usukani kwake. Asante kwa kila mmoja amebeba mkono Baba, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Amebeba mkono, anakushukuru. Wametembea naye hii mwaka, wamemuongoza hii mwaka, ameona wema na fadhili. Baba, kanisa kwa ujumla tunakushukuru Baba, tunasema asante. Wewe mbali umetutoa Baba, umetuongoza mwana wa Mungu, umetembea pamoja nasi. Tutasahau kusema asante, tutasahau kusema asante, tutasahau kusema asante. Najua mwaka ambao uko mbele yetu ungali pamoja na sisi, utatushika mkono Baba, mkono wako kuume ambao umejaa nguvu, utatembea pamoja nasi Baba. Tunaendelea kukushukuru tukisema asante. Wacha sifa na utukufu Baba zikakurudie, na katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amen. Bwana asifiwe. Kabla sijakaa chini, masaa yetu ndio hiyo inaenda. Kaeni chini kwa dakika moja tu. Kwanza namshukuru Mungu kwa ushirika wa jana nyumbani mwetu. Mungu awabariki tu sana. Mlionyesha upendo wa hali ya juu, mnatupenda. Jinsi wamama walituimbia na vijana na wazee, na kwamba wanaingia nyumbani mwa baba yao, nyumbani mwa mama yao. Sio rahisi na sio kawaida. Wapendwa, tunatoka mbali. Hata tuko na msasa sometimes tutakuwa tunafika hapa na aje. Bwana asifiwe. Lakini Mungu naye ni nani? Anatutia uzima kila wakati, anatupatia fedha. Kwa hivyo wenye Mungu ametoa huko, wengi mnajua huko na wengine Mungu chio mliona ni mbali. Lakini unapoamini Mungu sio mbali. Unapoaminia Mungu, neno lake linasema anafungua njia pasipokuwa na njia. Niliambia mama mmoja, nikamwambia hata kama unaishi mbali mama, Mungu wetu ni mwaminifu. Anasema anafungua njia pasipokuwa na nini. Kwa hivyo mimi nashukuru kwa wote ambao mlifika. Najua kwamba kanisa yote, hata wenye walikuwa kazini jana, walikuwa na roho ya kufika, lakini ni kazi. Lakini mnatupenda katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliye juu mbinguni awabariki tu sana. Mlitembea kwetu kama watoto wetu. Unajua unapoenda nyumbani kwa mzazi wako, huwezi kwenda mkono tupu. Lakini mlijipanga sawa sawa. Bwana asifiwe. Lakini hapa nakasikia mzee Wycliffe akasema vijana vijana nini, ni wana wa mama wa mama, mzee wacha wivu. Hata wamama mlitembea kama wamama. Bwana asifiwe. Hata wazee mkatembea kama wazee. Semeni nyote haleluya. Kwa hivyo kila mtu mlicheza, wamesema cheza, chezeni kama nyinyi ama chezeni kama sisi. Mlicheza vizuri kabisa. Mungu awakumbuke. Mungu akumbuke acha na tamanio ya mioyo yenu. Kwetu tuko na vyakula imejaa. Hii Christmas naona itakuwa Christmas smart. Itakuwa Christmas smart kabisa. Najua kwetu tuko na vitu, mkuje mtutembelee tena, tukule tukule tukule. Mungu awabariki. Mwenye alinyosha mkono wake kutoka kwa mfuko na mwenye alifika wote, nasema Mungu aliye juu mbinguni Awabariki, awatendee mazuri. Tuko na kijana hapa alishuhudia akasema Mungu amemtendea, hata nami alinibariki akasema mama, sitafika. Furaha tulikuwa naye kwa maombi akasema mama, ni kidogo tu lakini utanunua nyama ukule. Naweza kusema na wewe kijana wangu, Mungu akubariki, akutendee na apanue mipaka zako. Na wote wote ambao mlikuja kwetu, Mungu awabariki, awatendee na afungue njia zenu na afungue mipaka zenu. Kikubwa tu tuendelee kumshukuru Mungu na kupaza sauti. Asante, mimi sina mengi. Mungu aliye juu mbinguni awabariki na awatendee mazuri. Mbarikiwe kabisa. Asante programu.
Praise God. Praise God once more. Asante kwa mama, ametupea neno la nguvu. Tunashukuru sana. Sasa ni na karibu, nilisikia karani wetu anaitwa mtumishi. Mtumishi wa Mungu, karani wetu. Mtamkaribisha kwa makofi. Tupe matangazo.
Asante sana dada wangu. Ubarikiwe sana. Amen. Praise God. God is good and all the time. Wow, hatujamalizia. God is good and all the time. That is his nature. Wow. Asante. Nashukuru Mungu. Thank you for giving me this opportunity standing before you. Who is happy today? Oh, we are all happy, eh? In the Lord. Hallelujah.